Na lau kuwa tungeliwateremshia malaika na maiti wakazungumza nao na tukawakusanyia kila kitu mbele yao, bado wasingeliamini, ila Mwenyezi Mungu atake, lakini wengi wao wamo ujingani. Na kadhalika tumemfanyia kila nabii maadui mashaitani wa kiwatu na kijini, wakifundishana wao kwa wao maneno ya kupambapamba kwa udanganyifu. Na angelipenda Mola wako mlezi wasingelifanya hayo, basi waache na wanaoyazua. Na ili nyoyo za wasioamini akhera zielekee hayo, nao wayaridhie na wayachume wanayoyachuma. Je, ni mtafute hakimu ghairi ya Mwenyezi Mungu, naye ndiye alikuteremshieni kitabu kilichoelezwa waziwazi? Na hao tuliowapa kitabu wanajua ya kwamba kimeteremshwa na Mola wako mlezi kwa haki, basi usiwe katika wanaotia shaka. Na yametimia maneno ya Mola mlezi wako kwa kweli na uadilifu, hapana awezaye kuyabadilisha maneno yake, na yeye ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Na ukiwatii wengi katika hawa waliomo duniani watakupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu. Hawa hawafuati ila dhana tu, na hawakuwa ila ni wenye kusema uongo tu. Hakika Mola wako mlezi ndiye mjuzi kushinda wote kuwajua waliopotea njia yake, na ndiye mjuzi kushinda wote kuwajua waliohidika. Basi kuleni katika waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu ikiwa mnaziamini aya zake. Na kwa nini msile katika waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu, naye amekwisha kubainishieni alivyokuharamishieni, isipokuwa vile mnavyolazimishwa? Na hakika wengi wanapoteza kwa matamanio yao bila ya kuwa na elimu. Hakika Mola wako mlezi ndiye mjuzi kushinda wote kuwajua wanaopindukia mipaka. Na acheni dhambi zilizo dhahiri na zilizofichikana. Hakika wanaochuma dhambi watalipwa kwa waliokuwa wakiachuma. Wala msile katika wale wasiosomewa jina la Mwenyezi Mungu, kwani huo ni upotofu. Na kwa yakini mashetani wanawafunza marafiki zao kubishana nanyi, na mkiwafuata basi hapana shaka nyinyi mtakuwa washirikina. Je, aliyekuwa maiti kisha tukamhuisha na tukamjalia nuru inakwenda naye mbele za watu, mfano wake ni kama aliyoko gizani akawa hata hawezi kutoka humo? Kama hivyo makafiri wamepambiwa waliokuwa wakiyafanya. Kadhalika katika kila mji tumewajalia wakubwa wa wakosefu wao wafanye vitimbi ndani yake, na wala hawafanyii vitimbi isipokuwa nafsi zao, nao hawatambui. Na inapowajia ishara wao husema, hatutoamini mpaka tupewe mfano wa waliopewa mitume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi kuliko wote kujua wapi anaweka ujumbe wake. Itawafikia hao waliokosa udhalili na adhabu kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitimbi walivyokuwa wakivifanya. Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumhidi humfungulia kifua chake kwa Uislamu, na anayetaka apotee hukifanya kifua chake kina dhiki, kimebana, kama kwamba anapanda mbinguni. Namna hivi Mwenyezi Mungu anajalia uchafu juu ya wasioamini. Na hii ndiyo njia ya Mola wako mlezi iliyonyoka. Tumezipambanua aya kwa watu wanaokumbuka. Hao watapata nyumba ya salama kwa Mola mlezi wao, naye ndiye rafiki mlinzi wao kwa sababu ya waliokuwa wakiyatenda. Na ile siku atapowakusanya wote awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu. Na marafiki zao katika wanadamu waseme, Mola mlezi wetu, tulinufaishana sisi na wao, na tumefikia ukomo wetu uliotuwekea. Basi Mwenyezi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtadumu humo ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Hakika Mola wako mlezi ni mwenye hikma na mwenye kujua. Ndiyo kama hivi tunawaelekeza madhalimu wapendane wao kwa wao kwa sababu ya waliokuwa wakiachuma. Enyi makundi ya majini na watu, je, hawakukujieni mitume kutokana na nyinyi wenyewe wakikubainishieni aya zangu na wakikuonyeni mkutano wa siku yenu hii? Nao watasema, tumeshuhudia juu ya nafsi zetu, na yaliwadanganya maisha ya dunia. Nao watajishuhudia wenyewe ya kwamba walikuwa makafiri.
Hayo ni kwa sababu ya kuwa Mola wako mlezi hakuwa wa kuiangamiza miji kwa dhulma, hali wenyewe wameghafilika. Na wote wana daraja mbalimbali kutokana na yale walioyatenda, na Mola wako mlezi si mwenye kughafilika na yale wanayoyatenda. Na Mola wako mlezi ndiye mkwasi mwenye rehema. Akipenda atakuondoeni na awaweke wengine awapendao badala yenu, kama vile alivyokutoeni kutokana na uzazi wa watu wengine. Bila shaka hayo mnayoahidiwa yatafika tu, wala nyinyi hamtaweza kuyaepuka. Sema, enyi watu wangu, fanyeni mwezayo, na hakika mimi nafanya. Mtakuja jua nani atakuwa na makazi mema mwishoni. Hakika madhalim hawatafanikiwa. Na wamemwekea sehemu Mwenyezi Mungu katika mimea na wanyama aliyoumba, nao husema, hii ni sehemu ya Mwenyezi Mungu kwa madai yao, na hii ni ya miungu tunaowashirikisha. Basi vile walivyowakusudia miungu yao havimfikii Mwenyezi Mungu, na vilivyokuwa vya Mwenyezi Mungu huwafikia miungu yao. Ni uovu kabisa hayo wanayoyahukumu. Na kadhalika hao washirika wao wamewapambia wengi katika washirikina kuwaua watoto wao ili kuwaangamiza na kuwavurugia dini yao. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angelipenda wasingefanya hayo. Basi waache na hayo wanayoyazua. Nao husema, wanyama hawa na mimea hii ni mwiko, hawatokula ila wale tuwapendao, kwa madai yao tu. Na wanyama hawa imeharimishwa migongo yao kupandwa, na wanyama wengine hawalitaji jina la Mwenyezi Mungu juu yao. Wanamzulia uongo tu Mwenyezi Mungu, atawalipa kwa hayo wanayomzulia. Na usema, waliomo matumboni mwa wanyama hawa ni kwa ajili ya wanaume wetu tu, na wameharamishiwa kwa wake zetu. Lakini ikiwa nyamafu, basi wanashirikiana. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa maelezo yao hayo. Hakika yeye ni mwenye hikma, mwenye kujua. Hakika wamehasirika wale ambao wamewaua watoto wao kwa upumbavu pasipokujua, na wakaharamisha alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu kwa kumzulia Mwenyezi Mungu. Hakika wamepotea wala hawakuwa wenye kuongoka. Na yeye ndiye aliyeziumba bustani zenye kutambaa juu ya chanja na zisiyotambaa, na mitende na mimea yenye matunda mbalimbali, na mizaituni na mikomamanga inayofanana na isiyofanana. Kuleni matunda yake inapozaa, na toeni haki yake siku ya kuvunwa kwake, wala msitumie kwa fujo. Hakika yeye hawapendi watumiao kwa fujo. Na katika wanyama amekujalieni wenye kubeba mizigo na kutoa matandiko. Kuleni katika alivyokuruzukuni Mwenyezi Mungu, wala msifuate nyayo za shetani. Hakika yeye ni adui yenu dhahir. Amekumbieni namna 8 za wanyama, wawili katika kondoo na wawili katika mbuzi. Sema, je, ameharimisha yote madume mawili au majike mawili, au waliomo matumboni mwa majike yote mawili? Niambieni kwa ilmu ikiwa nyinyi mnasema kweli. Na wawili katika ngamia na wawili katika ng'ombe. Sema, je, ameharamisha yote madume mawili au majike mawili, au waliomo matumboni mwa yote majike? Au nyinyi mlikuwapo Mwenyezi Mungu alipokuhusieni haya? Basi ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo kwa ajili ya kuwapoteza watu bila elimu? Hakika Mwenyezi Mungu hawahidi watu madhalimu. Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi kitu kilichoharimishwa kwa mlaji kukila, isipokuwa kiwe ni nyamafu au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe, kwani hiyo ni uchafu, au kwa upotofu kimechinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini mwenye kushikwa na dharura bila ya kutamani wala kupita mipaka, basi hakika Mola wako mlezi ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Na wale waliofuata dini ya Kiyahudi tumewaharimishia kila mwenye kucha, na katika ng'ombe na kondoo na mbuzi tumewaharimishia shehamu yao, isipokuwa ile iliyobeba migongo yao au matumbo yao au iliyogandamana na mifupa.
Tuliwalipa hivyo kwa sababu ya waasi wao, na bila shaka sisi ndiyo wasema kweli. Wakikukanusha basi wewe sema, Mola mlezi wenu ni mwenye rehma iliyoenea, wala haizuiliki adhabu yake kwa watu wahalifu. Watasema walioshirikisha, lau kuwa Mwenyezi Mungu angetaka tusingelishiriki sisi wala baba zetu, wala tusingeliharimisha kitu chochote. Vivi hivi walikanusha waliokuwa kabla yao mpaka walipoonja adhabu yetu. Sema, je, nyinyi mnayo elimu mtutolee? Nyinyi hamfuati ila dhana, wala hamsemi ila uongo tu. Sema, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hoja ya kukata, na kama angelipenda angelikuhidini nyote. Sema, leteni mashahidi wenu wataoshuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ameharimisha hawa. Basi wakishuhudia, wewe usishuhudie pamoja nao, wala usifuate matamanio ya waliozikanusha ishara zetu, wala hawaiamini akhera, na ambao wanamlinganisha Mola mlezi wao na wengine. Sema, njooni nikusomeni aliyokuharimishieni Mola wenu mlezi, nawe ni kuwa msimshirikishe yeye na chochote, na wazazi wenu wafanyieni wema, wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umaskini. Sisi tunakuruzukuni nyinyi na wao, wala msikaribie mambo machafu yanayoonekana na yanayofichikana, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharimisha kuiua, ila ikiwa kwa haki. Hayo amekusieni ili miatie akilini. Wala msiyakaribie mali ya yatima ila kwa njia ya wema kabisa, mpaka afikirie utu uzima. Na timizeni vipimo na mizani kwa uadilifu. Sisi hatumkalifishi mtu ila kwa kadri ya uwezo wake. Na msemapo semeni kwa uadilifu, ingawa ni jamaa, na ahadi ya Mwenyezi Mungu itekelezeni. Hayo amekusieni ili mpate kukumbuka. Na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, basi fuateni, wala msifuate njia nyingine zikakutengeni na njia yake. Haya amekusieni ili mpate kucha Mungu. Tena tulimpa Musa kitabu kwa kumtimizia aliyefanya wema, na kuwa ni maelezo ya kila kitu, na uongofu na rehma, ili wapate kuamini mkutano wao na Mola wao mlezi. Na hichi ni kitabu tulichokiteremsha kilichobarikiwa, basi kifuateni na mcheni Mungu ili mrehemewe. Msije mkasema, hakika mataifa mawili kabla yetu yameteremshiwa kitabu, na sisi tulikuwa hatuna habari ya waliokuwa wakiyasoma. Au mkasema, lau kuwa tumeteremshiwa sisi kitabu tungelikuwa waongofu zaidi kuliko wao. Basi imekufikieni bayana kutoka kwa Mola wenu mlezi na uongofu na rehma. Basi nani aliyedhalimu mkubwa zaidi kuliko yule anayekanusha ishara za Mwenyezi Mungu na akajitenga nazo? Tutawalipa wanaojitenga na ishara zetu adhabu kali kabisa kwa sababu ya kujitenga kwao. Wanangoja jingine ila wawafikie malaika au awafikie Mola wako mlezi, au zifike baadhi ya ishara za Mola wako mlezi. Siku zitakapofika baadhi ya ishara za Mola wako mlezi, kuamini hapo hakutomfaa mtu kitu, ikiwa hakuwa ameamini kabla yake au amefanya kheri katika imani yake. Sema, ngojeni, nasi pia tunangoja. Hakika walioigawa dini yao na wakawa makundi makundi, huna uhusiano nao wowote. Bila shaka shauri yao iko kwa Mwenyezi Mungu, kisha atawaambia yale waliokuwa wakiyatenda. Afanyaye wema atalipwa mfano wake mara 10, na afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa nao tu, na wao hawatadhulumiwa. Sema, kwa hakika mimi Mola wangu mlezi ameniongoa kwenye njia iliyonyoka, dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo mila ya Ibrahim aliyekuwa mwongofu wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Sema, hakika sala yangu na ibada zangu na uhai wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Hana mshirika wake, na hayo ndiyo niliyoamrishwa, na mimi ni wa kwanza wa Waislamu. Sema, je, Nitafute Mola mlezi asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na hali yeye ndiye Mola mlezi wa kila kitu, na kila nafsi haichumii ila nafsi yake, na habebi mwenye kubeba mzigo wa mwenziwe. Kisha marejeo yenu ni kwa Mola wenu mlezi, naye atakuambieni mliokuwa mkihitalifiana. Naye ndiye aliyekufanyeni makhalifa wa duniani, na amewanyanyua baadhi yenu juu ya wengine daraja kubwa kubwa, ili ya kujaribuni kwa hayo aliyokupeni. Hakika Mola mlezi wako ni mwepesi wa kuadhibu, na hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Alif Lam Mim Sad. Kitabu kilichoteremshwa kwako, basi isiwe dhiki kifuani kwako kwa ajili yake, upate kuonya kwacho, na kiwe ni ukumbusho kwa waumini. Fuateni mlioteremshiwa kutoka kwa Mola mlezi wenu, wala msifuate rafiki au walinzi wengine badala yake. Ni machache mnayoyakumbuka. Na miji mingapi tuliiangamiza ikaifikia adhabu yetu usiku au walipokuwa wamelala dhuhuri. Basi hakikuwa kilio chao ilipowafikia adhabu yetu isipokuwa kusema, hakika sisi tulikuwa wenye kudhulumu. Na kwa yakini tutawauliza wale waliopelekewa ujumbe, na pia tutawauliza hao wajumbe. Tena tutawasimulia kwa elimu, wala sisi hatukuwa mbali. Na siku hiyo kipimo kitakuwa kwa haki. Basi watakaokuwa na uzani mzito, hao ndio watakaofanikiwa. Na watakaokuwa na uzani hafifu, basi hao ndio waliozitia hasarani nafsi zao kwa sababu ya kuzipinga ishara zetu. Na hakika tumekuwekeni katika ardhi na tumekujalieni humo njia za kupata maisha, ni kuchache kushukuru kwenu. Na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika, msujudieni Adam. Basi wakasujudu isipokuwa Iblisi, hakuwa miongoni mwa waliosujudu. Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha? Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, umeniumba kwa moto naye umemuumba kwa udongo. Akasema, basi teremka kutoka humo, haikufalii kufanya kiburi humo. Basi toka, hakika wewe umiongoni mwa walioduni. Akasema, nipe muhula mpaka siku watakapofufuliwa. Akasema, utakuwa miongoni mwa waliopewa muhula. Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawavizia katika njia yako iliyonyoka. Kisha nitawazukia mbele yao na nyuma yao, na kuliani kwao na kushotoni kwao, wala utawakuta wengi wao wenye shukrani. Akasema, toka humo, nawe umekwisha fedheheka, umekwisha fukuzwa. Hapana shaka atakayekufuata miongoni mwao, basi nitaijaza jahannam kwa nyinyi nyote. Na wewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii, na kuleni humo mpendapo, wala msiukaribie mti huu mkawa katika wale waliodhulumu. Basi shetani aliwatia wasiwasi ili kuwafichulia tupu zao walizofichiwa. Na akasema, Mola mlezi wenu hakukukatazeni mti huu ila msije mkawa malaika au msije mkawa katika wanaoishi milele. Naye akawaapia, kwa yakini mimi ni miongoni mwa wanaokunasihini. Basi akawateka kwa hadaa. Walipouonja ule mti, tupu zao zilifichuka na wakaingia kujibandika majani ya bustanini. Mola wao mlezi akawaita, je, sikukatazeni mti huo na kukwambieni ya kwamba shetani ni adui yenu wa dhahir? Wakasema, Mola wetu mlezi, tumejidhulumu nafsi zetu, na kama kutusamehe na kuturehemu, hakika tutakuwa katika wenye kuhasirika. Akasema, teremkeni, mtakuwa nyinyi kwa nyinyi maadui, na kwenye ardhi itakuwa ndiyo makao yenu na starehe yenu mpaka ufike muda. Akasema, humo mtaishi na humo mtakufa, na kutoka humo mtatolewa.
Enyi wanadamu, tumekuteremshieni nguo za kuficha tupu zenu na nguo za pambo, na nguo za uchamungu ndiyo bora. Hayo ni katika ishara za Mwenyezi Mungu mpate kukumbuka. Enyi wanadamu, asije shetani kukufitinini kama alivyowatoa wazazi wenu peponi, akawavua nguo zao kuwaonyesha tupu zao. Hakika yeye na kabila yake wanakuoneni na nyinyi hamuwaoni. Hakika sisi tumewafanya mashetani kuwa ni marafiki wa wasioamini. Na wanapofanya mambo machafu husema, tumewakuta nayo baba zetu, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha hayo. Sema, hakika Mwenyezi Mungu haamrishi mambo machafu, mnamzulia Mwenyezi Mungu msiyoyajua. Sema, Mola mlezi wangu ameamrisha uadilifu, na mumwelekeze nyuso zenu kila mnaposujudu, na muombeni yeye kwa kumsafia dini. Kama alivyokuumbeni mwanzo ndivyo mtavyorudi. Hali ya kuwa kundi moja ameliahidi na kundi lingine limethibitikiwa na upotofu. Kwa hakika hao waliwafanya mashaitani kuwa ndiyo marafiki walinzi badala ya Mwenyezi Mungu, na wanadhani kuwa wao wameongoka. Enyi wanadamu, chukueni pambo lenu kwenye kila pahala wakati wa ibada, na kuleni na kunyweni, na wala msifanye ubadhirifu. Kwa hakika yeye hapendi wanaofanya israfu. Sema, ni nani aliyeharimisha pambo la Mwenyezi Mungu alilowatolea waja wake na vilivyo vizuri katika riziki? Sema, hivyo ni kwa walioamini katika uhai wa duniani, na siku ya kiyama vitakuwa vyao wao tu. Namna hivi tunazieleza ishara kwa watu wanaojua. Sema, Mola mlezi wangu ameharimisha mambo machafu ya dhahiri na ya siri, na dhambi na uasi bila ya haki, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na asichokiletea uthibitisho, na kumzulia Mwenyezi Mungu msiyoyajua. Na kila umma una muda wake. Utakapofika muda wao, basi hawatakawia hata saa moja, wala hawatatangulia. Enyi wanadamu, watakapokufikieni mitume miongoni mwenu wakakuelezeni ishara zangu, basi watakaomcha Mungu na wakatengenea haitakuwa hofu kwao, wala hawatahuzunika. Na wale watakaokanusha ishara zetu na wakazifanyia kiburi, hao ni watu wa motoni, humo watadumu. Basi ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayemzuilia Mwenyezi Mungu uongo au anayezikanusha ishara zake? Hao itawafikia sehemu yao walioandikiwa, mpaka watakapowafikia wajumbe wetu kuwafisha. Watawaambia, wako wapi mliokuwa mkiwaomba badala ya Mwenyezi Mungu? Watasema, wametupotea. Na watajishuhudia wenyewe kwamba walikuwa makafiri. Mwenyezi Mungu atasema, ingieni motoni pamoja na umma zilizopita kabla yenu za majini na watu. Kila utakapoingia umma utawalaani wenzake, mpaka watakapokusanyika wote humo, wa mwisho wao watawasema wa mwanzo wao, Mola wetu mlezi, hawa ndio waliotupoteza, basi wape adhabu ya motoni maradufu. Atasema, itakuwa kwenu nyote marudufu, lakini nyinyi hamjui tu. Na wa mwanzo wao watawaambia wa mwisho wao, basi nyinyi pia hamkuwa na ubora kuliko sisi, basi onjeni adhabu kwa sababu ya mliokuwa mkiyachuma. Hakika wale wanaozikanusha ishara zetu na wakazifanyia kiburi, hawatafunguliwa milango ya mbingu, wala hawataingia peponi mpaka apite ngamia katika tundu ya sindano. Na hivi ndivyo tunavyowalipa wakosefu. Jahannam itakuwa kitanda chao, na juu yao nguo za moto za kujifunika. Na hivi ndivyo tunavyowalipa madhalimu. Na wale wanaoamini na wakatenda mema, hatumkalifishi mtu yoyote ila kwa kiasi cha uwezo wake, hao ndio watu wa peponi, wao watadumu humo. Na tutaondoa chuki vifuani mwao, na mbele yao iwe inapita mito, na watasema alhamdulillah. Kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuahidi kufikia haya, wala hatukuwa wenye kuhidika wenyewe ingelikuwa Mwenyezi Mungu hakutuhidi. Hakika mitume wa Mola wetu mlezi walileta haki, na watanadiwa kwamba Hiyo ndiyo pepo mliorithishwa kwa sababu ya mliokuwa mkiyafanya. Na watu wa peponi watawanadia watu wa motoni, sisi tumekuta aliyotuahidi Mola wetu mlezi kuwa ni kweli. Je, na nyinyi pia mmekuta aliyokuahidini Mola wenu mlezi kuwa ni kweli? Watasema ndiyo. Basi mtangazaji atawatangazia, laana Mwenyezi Mungu iwapate waliodhulumu. Wale ambao walikuwa wakizuilia njia ya Mwenyezi Mungu na wakataka kuipotosha, nao wanaikanusha akhera. Na baina ya makundi mawili haya patakuwapo pazia, na juu ya mnyanyuko patakuwa watu watakaowajua wote kwa alama zao, na wao watawaita watu wa peponi, assalamu alaikum, amani juu yenu. Wao bado hawajaingia humo, lakini wanatumai. Na yanapogeuzwa macho yao kuelekea watu wa motoni, watasema, Mola mlezi wetu, usitujalie kuwa pamoja na watu waliodhulumu. Na hao watu wa mnyanyukoni watawaita watu wanaowajua kwa alama zao, watasema, kujumuika kwenu hakukufaini kitu, wala hicho mlichokuwa mnafanyia kiburi. Je, hawa sio wale mliokuwa mkiwaapia kuwa Mwenyezi Mungu hatawafikishia rehma? Ingieni peponi, hapana hofu kwenu wala hamtahuzunika. Na watu wa motoni watawaita watu wa peponi, tumiminieni maji au chochote alichokuruzukuni Mwenyezi Mungu. Nao watasema, hakika Mwenyezi Mungu ameviharimisha hivyo kwa makafiri, ambao waliifanya dini yao kuwa ni pumbao na mchezo, na maisha ya dunia yakawadanganya. Basi leo sisi tunawasahau kama walivyosahau mkutano wa siku yao hii, na kwa sababu ya kule kuzikataa ishara zetu. Na hakika tumewaletea kitabu tulichokipambanua kwa elimu, uongofu na rehma kwa watu wenye kuamini. Je, lipo wanalolingojea isipokuwa matokeo yake? Siku yatapofika matokeo yake watasema wale waliokisahau, kweli mitume wa Mola mlezi wetu walileta haki. Je, tunao waombezi ili watuombee, au turudishwe ili tufanye yasiyokuwa yale tuliyokuwa tukiyafanya? Bila shaka wamejihasiri nafsi zao na yamewapotea waliokuwa wakiyazua. Hakika Mola mlezi wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku 6, kisha akatawala juu ya kiti cha enzi. Huufunika usiku kwa mchana ufuatao pesi upesi, na jua na mwezi na nyota zinazotumika kwa amri yake. Fahamuni, kuumba na amri ni zake. Ametukuka kabisa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Muombeni Mola wenu mlezi kwa unyenyekevu na kwa siri. Hakika yeye hawapendi warukao mipaka. Wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Na muombeni kwa kuogopa na kwa kutumai. Hakika rehma Mwenyezi Mungu iko karibu na wanaofanya mema. Na yeye ndiye anayepeleka pepo kuwa ni bishara kabla ya kufika rehema yake. Hata hizo pepo zinapobeba mawingu mazito tunayachunga mpaka kwenye nchi iliyokufa, kisha tunateremsha kwayo maji. Ndiyo kama hivyo tukatolesha kila aina ya matunda. Basi hali kadhalika tunavyowafufua wafu, ili mpate kukumbuka. Na ardhi njema yenye udongo wa rutuba hutoa mimea yenye kukua vizuri yenye uhai kwa idhini ya Mola mlezi wake. Na ardhi mbaya haitoi ila mimea michache isiyo na faida, tena kwa shida. Na hivyo ndivyo tunavyozipambanua ishara kwa watu wanaoshukuru. Tulimpeleka Nuhu kwa kaumu yake, naye akasema, enyi kaumu yangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye. Hakika mimi ninakuhofieni adhabu ya siku iliyokuu. Wale watukufu katika kaumu yake wakasema, hakika sisi tunakuona wewe umo katika upotofu ulio dhahiri. Akasema, enyi watu wangu, mimi simo katika upotofu, lakini mimi ni mtume nitokaye kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Na kufikishieni ujumbe wa Mola mlezi wangu, na ninakunasihini, na ninayajua kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua nyinyi.
Je, mnastaajabu kukujieni mawaidha yanayotoka kwa Mola mlezi wenu kwa njia ya mtu aliyeni mmoja katika nyinyi, ili akuonyeni na ili mumche Mungu na ili mpate kurehemewa? Basi walimkanusha, nasi tukamwokoa yeye na waliokuwa pamoja naye katika jahazi, na tukawazamisha wale waliokanusha ishara zetu. Hakika hao walikuwa watu vipofu. Na kwa Adi tulimpeleka ndugu yao Hud, akasema, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye. Basi je, hamumchi? Wakasema watukufu wa wale waliokufuru katika kaumu yake, sisi tunakuona umo katika upumbavu, na hakika sisi tunakufikiria kuwa wewe ni katika waongo. Akasema, enyi watu wangu, mimi sina upumbavu, lakini mimi ni mtume niliyetoka kwa Mola mlezi wa viumbe vyote, na kufikishieni ujumbe wa Mola wangu mlezi, na mimi kwenu ni mwenye kukunasihini mwaminifu. Mnaona ajabu kukufikieni mawaidha yanayotoka kwa Mola wenu mlezi kwa mtu aliye mmoja wenu nyinyi, ili akuonyeni. Na kumbukeni alivyokufanyeni mshike pahala pa kaumu ya Nuhu, na akakuzidisheni katika umbo. Basi zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa. Wakasema, je, umetujia ili tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na tuyaache waliokuwa kiabudu baba zetu? Basi tuletee hayo unayotuahidi ukiwa miongoni mwa wasemao kweli. Akasema, bila shaka adhabu na ghadhabu zimekwisha kukuangukieni kutoka kwa Mola wenu mlezi. Mnabishana nami kwa ajili ya majina tu mliyoyaita nyinyi na baba zenu, ambayo kwayo Mwenyezi Mungu hakuteremsha uthibitisho. Basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongoja. Basi tukamwokoa yeye na waliokuwa pamoja naye kwa rehema zetu, na tukakata mizizi ya wale waliozikanusha ishara zetu, na hawakuwa wenye kuamini. Na kwa Thamud tulimpeleka ndugu yao Saleh, akasema, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye. Hakika imekwisha kukufikieni ishara iliyo wazi kutoka kwa Mola wenu mlezi. Huyu ni ngamia jike wa Mwenyezi Mungu aliye ni ishara kwenu. Basi mwachieni ale kwa ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala msimdhuru, isije kukushukieni adhabu chungu. Na kumbukeni alivyokufanyeni wa kushika pahali pa Adi, na akakuwekeni vizuri katika nchi. Mnajenga majumba ya fahari katika nyanda zake, na mnachonga majumba katika milima. Basi zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu, wala msitende uovu katika nchi kwa ufisadi. Waheshimiwa wa kaumu yake wanaojivuna waliwaambia wanaoonewa wenye kuamini miongoni mwao, je, mnaitakidi ya kwamba Saleh ametumwa na Mola mlezi wake? Wakasema, hakika sisi tunayaamini yale aliyotumwa. Wakasema wale wanaojivuna, sisi tunayakataa hayo mnayoyaamini. Na wakamuua yule ngamia, na wakaasi amri ya Mola mlezi wao. Na wakasema, ewe Saleh, tuletee unayotuahidi ikiwa wewe ni miongoni mwa mitume. Basi tetemeko la ardhi likawanyakua, na kulipokucha wakawa majumbani mwao kifudifudi, wamekwisha kufa. Basi Saleh akawaacha na akasema, enyi watu wangu, nilikufikishieni ujumbe wa Mola wangu mlezi na nikakunasihini, lakini nyinyi hamwapendi wenye nasaha. Na tulimtuma Lut alipowaambia watu wake, je, mnafanya uchafu ambao hajakutangulieni yoyote kwa uchafu huo katika viumbe vyote? Hivyo nyinyi mnawaingilia wanaume kwa matamanio mkawaacha wanawake? Kumbe nyinyi ni watu wafujaji. Na haikuwa jawabu ya kaumu yake isipokuwa kuambizana, wafukuzeni katika mji wenu, maana hao ni watu wanaojitakasa. Basi tukamwokoa yeye na watu wake, isipokuwa mkewe alikuwa miongoni mwa waliobakia nyuma. Na tukawamiminia mvua. Basi tazama jinsi ulivyokuwa mwisho wa wakosefu. Na kwa watu wa Madiana tulimtuma ndugu yao Shuaib, akasema, enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Imekwisha kufikieni hoja wazi kutoka kwa Mola mlezi wenu.
Basi timizeni sawasawa vipimo na mizani, wala msiwapunje watu vitu vyao, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenea. Hivi ndivyo bora kwenu ikiwa nyinyi ni waumini. Wala msikae katika kila njia mkitisha watu na kuwazuilia na njia ya Mwenyezi Mungu wale wenye kumwamini, na mkataka njia ipotoke. Na kumbukeni mlipokuwa wachache, naye akakufanyieni kuwa wengi. Na tazameni jinsi ulivyokuwa mwisho wa mafisadi. Na kama liko kundi miongoni mwenu lililoamini haya niliyotumwa, na kundi jingine halikuamini, basi subirini mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu baina yetu, naye ndiye mbora wa wenye kuhukumu.